Kuwa katika ibada siku ya leo. Asante waimbaji kwa kutuelekeza katika sehemu hiyo ya ibada. Ni wakati wa sisi kuendelea na shughuli za ibada sehemu nyingine ya ibada mchana wa leo. Tunawakaribisha kila mmoja mahali ambapo umeketi, karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Najua COVID haituruhusu usalimie mtu, lakini muambie tu ni wewe, muonyeshe tu ni wewe, tunakukaribisha katika nyumba ya Bwana. Ni wewe nasema karibu nyumba ya Bwana. Karibu, karibu wewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Furaha yetu kubwa ni kwamba Bwana ametuhifadhi. Licha ya maneno ambayo yaliyoko na ugumu ambao ulioko, Bwana amekuwa mwema kwetu. Licha ya mafuta kupanda na kila kitu kupanda, nimeenda supermarket, unajua sasa ni kupitanga tu, unapita, unapita. Sababu chenye ulitaka kubeba unakuta sasa afadhali uchague tu ile ambayo ni ya muhimu tu, unapita zingine tu uende uokote ile ya mwisho ambayo itakuwa ndio inalinda uhai wako, sababu mambo yamegeuka sana. Na mtu alikuwa anasema watu wengi walikuwa hawajahisi uzito wa COVID. Unajua wakati ambapo wewe hujakuwa mgonjwa haujajua ya kwamba COVID imeleta madhara mengi sana, na wengi hatujakuwa tukiisikia kwa mwili, lakini sasa ndio inaanza kusikika, inaanza kutuuma kabisa, na inaendelea kwa sababu sasa ndio imeanza. Kwa hivyo wapendwa, usianze kukata tamaa. Uzito ndio unaendelea sasa. Kama ulikuwa hujui ni kwamba nchi mahali ambapo imefika mahali ambapo sasa uchungu wa mambo utaanza kusikika. Na hata wewe unajua tu wakati kukopa, mtu alisema kukopa huwa ni nini? Ni harusi. Alafu kulipa, unafikiri mtu aliongeanga hivyo bure? Alikuwa amejua deni. Wapendwa, hata wewe unajua tu mahali ulipo deni sasa likianza kukusakama sawa sawa, lianze sasa kukusonga. Mtu wa rende amekuja asubuhi na mtu wa maziwa yenye ulikunywa ya mtu mwisho wa mwezi umefika na wewe hakuna pesa. Wazazi, wakati mtoto anarudi nyumbani ametoka shuleni na wewe ndio umempeleka tu. Kwa mimi nilikuwa najiulizanga, hii walimu wanafikiriaga nini? Kwa sababu kama mimi ndio nimeleta huyu mtoto na sina pesa, ukirudisha mtoto sasa inamaanisha akirudi zitapatikana. Lakini dawa ya deni ni kufanya nini? Lipa tu. Tena mwenye deni hatakaki kujua vile wewe unasikia, ni wewe utalipa. So nchi yetu hivi tu umesikia standard gauge railway nini nini, ilikuwa ni kukopa, na sasa lazima tulipe. Na kulipa hakunanga kiongozi analipa, ni sisi raia ndio tunafanya nini? Tunalipa. Hata ukisikia ushuru umepanda, wapendwa, hakuna njia nyingine ya kulipa ushuru, ya kulipa madeni, ni hiyo ushuru, na ni wewe utalipa, kwa sababu kiongozi wako alichukua kwa niaba yetu, hata bila kukuomba ruhusa. Lakini kwa sababu amekopa, lazima tufanye nini? Tulipe. So tuendelee tu kuomba ya kwamba Mungu atupe uwezo wa kustahimili na atulinde wakati huu ya kwamba tusiangamie, hata kama tutakonda, hata kama tutakosa chakula sana, lakini tusife. Ifike mahali ambapo sasa tena tutarudi kufanya nini? Kuishi. Ukisikia mifumo ya bottom up na trickle down, yote tu ni moja, kwa sababu ni wewe utatoa pesa hata ya kuinua mtu kwenda juu, na ni wewe utatoa pesa hata za kuleta chini. So hakuna mahali utaenda. Kitu tu ni kwamba tuendelee kuomba Mungu atusaidie vile ambavyo tutakavyoishi, tumpende Mungu hata wakati kama huu. Amen. Bwana asifiwe. Je, kuna wageni ambao mko hapa? Leo ni mara yako ya kwanza umetembelea kanisa letu, tunataka kukupokea rasmi. Tunataka kukupokea rasmi kama mgeni wetu, Utambue ya kwamba wewe ni mgeni wetu, alafu iwe mzuri. Kwa hivyo, je, ni mara yako ya kwanza? Hebu nione mkono wako tukutambue. Asante, naona mmoja hapo. Mwingine? Wawili, watatu. Kwa hivyo kuna wageni eh? Pigia Bwana makofi mzuri sana. Wageni wetu, sijui kama mnaweza kutusalimu. Unajua ukienda mahali, hata mimi nikienda mahali wakati mwingine sitakangi watu wanitambue, lakini kama wewe utakuwa na uwezo wa kutusalimia, tungetaka utusalimie. Wapeni microphone yule ambaye anataka kutusalimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Joseph Agoi. Mimi nimekuwa nikikaa Bungoma, nimekuwa nikifunza huko, mimi ni mwalimu na nimekuwa nikishiriki na kanisa la KAG ICC Bungoma.
Okay.
So nili pata transfer, nafunza Liranda Girls na nimefurahi kujumuika na nyinyi siku ya leo.
Amen. Asante.
Mungu awabariki.
Karibu sana. Asante sana. Huyo ametoka kwa Bishop Edward Mwekesa. Karibu sana hapa. Mungu awabariki sana. Mwingine kama unaweza kusalimia sisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Faiza Lukoe. Mi naishi hapa Kakamega Lurambi.
Amen.
Nimefurahia kujiunga na nyinyi siku ya leo.
Asante. Karibu sana dada yetu kutoka Lurambi. Mwingine yuko hapa, peleka microphone nyingine huku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina ni Ann Bett, naishi na Mama Safila, ndio huyu hapo hivi.
Amen. Oh. Karibu sana kutuletea mgeni. Barikiwa sana. Aha. Kuna mmoja huku. Ya, pia huyo mwingine. Wote tunataka watusalimie wale walio na uwezo wa kutusalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Rose Wairimu au Mama Flo na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Nimetoka Nyeri, nimekuja kusalimia wasichana wangu Jacqueline na familia yake.
Amen. Asante. Barikiwe sana. Karibu sana kutoka Nyeri. Bwana ni mwema. Amen.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Joyce, dadake mdogo Jacqueline.
Wow.
Tumekuja na mama kusalimiana.
Asante. Asante sana, karibuni. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Lavenda Musindi, nashiriki KAG Shianda. Tumealikwa hapa na brother yetu Vini. Tumefurahi kushiriki nanyi siku ya leo.
Amen.
Asante.
Karibu, huyo anatoka kwa Bishop Justin Lukanu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Amos, nimetoka kanisa la Chekalini KAG. Tumetembea na ndugu yangu Andrew na nikipata time nakuwa nakuja, alafu nitamshukuru Mungu.
Asante sana, karibu ndugu yetu kutoka Chekalini. Wow, tuna furaha sana wageni kuja kututembelea. Jisikieni kuwa mahali ambapo panapofaa. Jisikieni kuwa katika nyumba ya Bwana. Tunafurahi kwamba mlichagua kuwa pamoja nasi mchana wa leo. Tunafurahi sana. Bwana awabariki sana. Tutaendelea kufahamiana. Kwa sababu ya muda, tuendelee na shughuli ya ibada ya leo. Hapa ushirika wa Lutoni ndio huwa wanaweka mambo yao hapa. Umeona? Kwa ndugu Kea. Alafu ushirika wanaume wanabaki nyuma baada ya ibada. Nafikiri unaona hiyo. Karibuni sana. Ingine ni building committee inakutana baada ya ibada hii. Nakumbuka ya kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kuchangisha pesa tarehe 15 mwezi ujao, na tunajipanga. Kila mmoja ulikuwa na fungu lako la kutoa pesa. Kuna akaunti ya kanisa ambayo ya ujenzi hiyo ambayo tunaweka pesa kila wakati, tunakuonyesha hapa. Ukipata pesa zako, fungu lako unapeleka tu kwenye benki, ili kwamba siku hiyo ikifika tuwe tumejiandaa. Tunangojea askofu wetu mkuu kufika kuongoza kwa hiyo shughuli. Kwa hivyo tafadhali jitayarishe vya kutosha. Kwa hivyo kamiti inakutana baada ya ibada hii kupanga panga mambo. Okay, kuna Hiyo ni mchango wetu mkuu, tarehe hiyo tumeitaja. Ni komiti inakutana baada ya ibada, tupe ingine bwana, hiyo tumetangaza. Siku ya wanaume ama sikukuu ya wanaume itakuwa imeahirishwa kutoka Oktoba, sasa itakuwa Novemba, wiki la pili Novemba. Kwa hivyo tafadhali fanya mpango huo. Oktoba hiyo tarehe ambayo tungekuwa nayo ndio tumepanga kuwa na mchango. Kwa hivyo tutafanya mwezi unaofuata. Wanaume wajiandae mbegu, sababu yote inafanananga, ni kama ni chakula. Unaweza kula mbegu na ukikula mbegu utashiba siku moja, lakini aliyepanda atashiba siku kadhaa. So tafadhali, akasema yule ambaye anayeonyesha ukarimu na kupanda mbegu iliyo njema, huyo ndiye ambaye huvuna. Haya, ibada ya pili alikuwa amezungumzia nini? Ni Mungu ndiye anayefanya, Mungu ndiye anatengeneza, Mungu ndiye anatengeneza. Hata ukiona watu wameng'aa, ni Mungu anafanya nini? Anawatengeneza. So naamini ya kwamba utaendelea kukumbuka maneno haya yawe baraka kwako na itakuwa baraka kubwa sana. So mchana wa leo tungetaka kuendelea na shughuli ya sasa na baadaye tuone kile ambacho Mungu atakuwa ametubariki nacho. Ningetaka usimame tu kujinyosha, sio kuimba. Simama tu kidogo ujinyoshe. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. Jana hatukuona jua, hatukuona jua kabisa, lakini leo sasa imeamka na joto. Ya, mambo ya ajabu, lakini tuwashukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu awabariki sana, tunaweza kuketi. Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 1. Mambo ya Nyakati wa Pili, tuangalie sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya pili. Ningetaka tuangalie mstari wa 6 na kuendelea. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 6. Biblia inasema Suleimani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa Bwana. Ilipokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, na naliamkilie na baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lililokuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri Na kuchukia na wachukiao, wala haukujitakia maisha ya siku nyingi, bali ulijitakia hekima na maarifa upate kuwahukumu watu wangu nilipokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Mstari wa 13, akaja Suleimani kutoka mahali pa juu pa Gibeoni, toka mbele ya hema ya kukutania mpaka Yerusalemu, akatawala juu ya Israeli. Ningetaka tu kusema ya kwamba haya maneno ambayo tumesoma si maneno mageni ambayo hujawahi kusoma siku nyingine. Umewahi kuyasoma maneno haya? Ni maneno ambayo yanatukumbusha baada ya mfalme Daudi kuweza kutawala. Daudi alikuwa mfalme wa pili baada ya Sauli. Kwa hivyo mfalme wa tatu wa Israeli alikuwa anaitwa Suleimani, mtoto wa Daudi. Na mnajua ya kwamba Suleimani ni mtoto wa mke wa yule askari wa Daudi aliyeuawa vitani. Na baada ya mumewe kufa, Daudi aliweza kumrithi huyo mke na akampatia mtoto huyo anaitwa Suleimani. Kulingana na desturi ya Wayahudi, Suleimani hakuwa miongoni mwa warithi au wale wangepewa utawala. Lakini mambo ya Mungu na vile Mungu anavyofanya kazi huwa ni tofauti sana. Mungu huangalia moyo na wala huwa haangalii nje na desturi. Waisraeli wengi walitamani ya kwamba Daudi apeane uongozi kwa mtoto wake wa kwanza kulingana na desturi. Na hata baada ya Suleimani kuchukua uongozi, Wayahudi wengi walikuwa na mpango ya kwamba ni vema mtoto mkubwa angechukua uongozi. So huyu kijana baada ya kupewa uongozi kimiujiza, si kutafuta, si kuambia watu mimi ndiyo ninafaa. Mungu alimuona na akaamrisha ya kwamba huyu kijana achukue uongozi wa taifa. Kitu ambacho nataka uangalie, kijana huyu anafanya tofauti sana na vile kawaida ya watu hufanya wakati wanapopata uongozi. Kawaida hata hapa kwetu, mtu akipewa uongozi tunatarajia atatengeneza sherehe ambayo huwa tunaitanga homecoming. Mimi hushangaa hata watu ambao ni watumishi wa Mungu ambao wamepewa kazi na Mungu wanaundanga homecoming. Mimi nashangaanga kabisa. Because homecoming ni nini? Ni kuja kusherehekea vile wewe umepata utawala. Na ni desturi tu ya kawaida, unasema ya kwamba tunaleta uongozi kwa boma. Waluhya wanasemanga kuleta obwami. Kuleta uongozi kwa nini? Kwa boma. Lakini angalia, badala ya mtumishi wa Mungu kuandaa sherehe.
Kuwalisha wale wote waliomfanyia kampeni na kuweza kuwaburudisha na kuwapa chakula kwa sababu walifanya kazi nzuri. Yeye anachagua kitu kimoja, anachagua kwenda mbele za Mungu na kutengeneza madhabahu. Anaunda madhabahu, na anapounda madhabahu anatoa maombi mbele za Mungu. Anakuwa na uhusiano na Mungu ambaye aliyekuwa amempa kazi. Anakaa mbele za Mungu na kumuuliza Mungu ushauri. Kwa hiyo mchana wa leo nataka kuchukua dakika chache nizungumzie habari kuhusu maombi yanayomsukuma Mungu kutenda jambo. The prayer that moves God to act. Unaona, mtu wa Mungu hapa anapewa jukumu la kufanya, anapewa huduma ya kufanya. Kwake anajua ya kwamba si kwamba alikuwa anastahili, lakini ni neema ya Mungu imempa hiyo nafasi. Ni Mungu amempa hiyo nafasi, amempa kibali. Kwa hivyo jambo la kwanza, anaandaa mkutano yeye na Mungu, na anafanya jambo la ajabu ya kwamba anatoa ombi mbele za Mungu. Ombi lake lilikuwa lini? Lilikuwaje? Ombi lake lilikuwa hivi ya kwamba Mungu, umefanya mambo ya ajabu. Alianza kwa sifa, akaanza kutoa sifa. Umefanya mambo ya ajabu, umemchagua baba yangu kuweza kutawala, na umemtumia baba yangu kuongoza nchi mpaka nchi imekuwa na amani. Umekuwa mwema hata kwa nchi yetu yote kwa sababu ya uongozi wa baba yangu, naye baba yangu alikupenda. Sasa hivi pia nakushukuru kwa kunichagua mimi kati ya wale watu ambao hawakustahili, na mimi umenipa jukumu hili kubwa mama mbele za hawa watu. Sijui vile nitaweza. Ninakuomba jambo moja, kwamba hii kazi ambayo umenipa kwa sababu ni kazi yako, ningetamani unipe hekima, unipe maarifa, unipe uwezo wa kufahamu, ili nikijua nitatenda vile unavyotarajia ama vile unavyotaka nifanye. Akauliza mapenzi ya Mungu, akaona ya kwamba uongozi aliopewa ni fursa ya kumtumikia Mungu kama vile Mungu apendavyo. Akaomba hekima, na Biblia inasema Mungu aliposikia maombi ya huyu ndugu, Mungu aliposikia mtu wake akizungumza naye, ni nini ambacho alifanya? Biblia inasema Mungu naye akarespond, Mungu akaitikia maombi yake, akasema kwa sababu umeomba hivyo, kwa sababu mawazo yako yako vile umesema, sasa na mimi nitafanya hata kile ambacho haukuomba, kwa sababu najua unahitaji. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Akasema ninajua viongozi wangeomba wapate sifa, wangeomba watu, wangeomba kibali mbele za watu, wangeomba wapewe ufanisi na utajiri, wangeomba wawe bora, lakini wewe maombi yako umeomba namna ya kunitumikia, ujue umeomba ufahamu wa kujua mapenzi yako. Wewe mchana wa leo ukilinganisha mtu huyu anayeitwa Suleimani na sisi leo, tunaweza kujifunza mambo ambayo yatakayotusaidia hata katika maisha yetu Tunapoenda mbele za Bwana, tunapoomba huwa tunaomba namna gani? Hii inanionyesha ya kwamba kuna maombi mengine ambayo unaweza kuzungumza na Mungu na Mungu asiseme chochote. Na nataka nikufahamishe hivyo kwa sababu katika kitabu hiki cha James, Yakobo sura ya 4. Hebu tusome kitabu cha Yakobo sura ya 4. Kuna kitu ambacho Yakobo anaambia kanisa, anaambia watu wa Mungu kuhusu mambo ya maombi. Yakobo sura ya 4 mstari huu wa 4 nafikiri, sura ya 4 mstari wa 3 anasema hivi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Hii inakuambia nini? Kuna maombi ambayo ukiomba hautapata kitu, ama ukiomba there is no response. Maombi ambayo Mungu hatajibu. Kwa hivyo wapendwa, kuomba ni vema, lakini ni vizuri kujua ni maombi ya aina gani yanayomsukuma Mungu kutoa majibu au Mungu kuitikia. Ni maombi ya aina gani? Suleimani anatuonyesha aliomba kwa sababu alihitaji Mungu ampe hekima ya kumtumikia, Mungu ampe huduma, ampe hekima ya kutimiza makusudi ya Mungu kwa ajili ya huduma. Lakini kuna maombi ambayo watu wanaomba ambayo hawatafuti mapenzi ya Mungu. Haya yanaitwa maombi yanayoombwa vibaya. Yakobo anasema maombi hayo maombi mabaya ni maombi ya aina gani? Ni maombi ambayo ya kutaka, ni maombi ya tamaa, maombi ya ubinafsi, maombi ya kujitakia, maombi ya tamaa. Kwa hivyo wapendwa, mimi Mkristo ninayeomba, ni vizuri kuangalia ninapoenda mbele za Mungu, maombi yangu ni ya aina gani? Je, ni maombi ninayeomba vibaya ama ni maombi ninayeomba vizuri? Na kuomba vibaya ni kuomba vipi? Na kuomba vizuri ni kuomba vipi? Kuomba vibaya, tunaambiwa na Yakobo ya kwamba hata mkiomba namna gani hamtapata, kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa sababu ya tamaa zenu, mna ubinafsi. Unaambia Mungu ya kwamba nipe, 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 nipe. Kwa nini unataka kupewa? Kwa nini unataka kupewa? Ukipiga magoti unamwambia Mungu, fungua mbingu, fungua mbingu, vitu vimwagike kwa nyumba yangu, fungua mbingu, biashara yangu ikue, fungua mbingu, maisha yangu iwe mzuri. Kwa nini? Kwa nini unataka maisha yako yawe vile unavyoomba? Why? Why are you praying? Ni nini ambacho unataka Mungu afanye? Hayo maombi wakati mwingine ni maombi mabaya, maombi ya ubinafsi. Lakini angalia, mtu wa Mungu anaenda mbele za Mungu, anajiacha yeye mwenyewe kando, anaacha mambo yanayomhusu, anaacha mambo ambayo ni ya muhimu kwake, na anaenda mbele za Mungu anasema, Bwana, nipe hekima kwa ajili ya watu, nipe hekima kwa ajili ya wale watu, nipe uwezo wa kuwatumikia watu. Nikuonyeshe ombi lingine ambalo lilikuwa ombi mbaya kwa muda mrefu, lakini mtu akageuza akaomba vizuri na Mungu akafanya jambo. Ombi la Ana, mwanamke ambaye anaitwa Ana.
Ni mama wa ndoa. Nipe mtoto ili nionekane ya kwamba mimi nimeolewa. Nipe mtoto ili ya kwamba niheshimiwe katika ndoa. Nipe mtoto ili hata majirani wajue ya kwamba mimi ni mke. Aliomba miaka mingi sana, Mungu hakufanya kitu. Aliomba miaka mingi sana, Mungu hakufanya kitu. Lakini tunasikia wakati Ana aligeuza maombi yake na akamwambia Mungu, nipe mtoto, na ukinipa huyo mtoto. Asha, mko wapi? Mmesahau kazi. Najua kitu kidogo tu hivyo inakupeleka mbali sana. Okay. Sasa tusikize hii ya kwamba akaomba ombi hili akasema, nipe mtoto na ukinipa huyo mtoto. Nasikia tofauti sasa hapo? Chenye kilileta tofauti. Ukinipa huyo mtoto, huyo mtoto nitakupa wewe awe mtumishi wako.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukinipa mtoto nitakupa huyo mtoto awe mtumishi wako. Nini kilitokea? Mungu alijibu.
Hallelujah.
Mungu alimpa mtoto kwa sababu haya hayakuwa maombi ya ubinafsi, yalikuwa maombi kwa ajili ya kutumikia Mungu, kwa ajili ya Mungu. Akasema ninataka mtoto. Na Biblia inasema wakati ambapo alipopeana huyo mtoto alizaa watoto wengine 5.
Yes.
Akawa ni mama wa watoto.
Hallelujah.
Kwa nini? Ni kwa sababu aliomba vizuri. Maombi yanayoguza Mungu ni maombi ambayo yatakayokuwezesha utimize mapenzi ya Mungu, lakini si mapenzi yako.
Hallelujah.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine mnayohitaji mtayapata. Mungu anajua ya kwamba unahitaji chakula, lakini usiwe unapiga magoti ukiomba ili upewe chakula.
Hallelujah. Yes. Yes.
Chakula ni haki yako, chakula ni baraka Mungu anataka akupe, lakini piga magoti uombe ya kwamba watu wanakufa Somali, watu wanakufa upande ule, Mungu fanya miujiza, wape chakula, na ukinipa chakula nitawabariki watu wale, nitaenda kwa street niwape watu chakula.
Hallelujah.
God will give you food ili uwe na chakula na uweze kutimiza mapenzi yake ya kuwapa wale hawana chakula. Lakini kama wewe ni kuomba ujaze mastoo, uombe ukuwe tajiri na mastoo yako ijae vyakula, Mungu anakuita mtu mpumbavu, mtu ambaye anayeomba kwamba aweze kufunguliwa njia ili aweze kumtumikia Mungu vizuri. Mungu anajibu maombi ya aina hiyo. Another person ambaye aliomba anaitwa Abrahamu. Abrahamu aliomba mtoto for long, hakupata mtoto. Je, Mungu alikuwa anasikianga maombi ya Abrahamu? Ndio. Na kwa nini Mungu hakujibu? Kwa nini Mungu alikuwa anachukua muda mrefu ndio ajibu huyu jamaa akiwa mzee? Maombi mbaya. Angalia pia orodha ya maombi yako, yanaweza kuwa ni maombi mbaya ndio hauoni Mungu akifanya jambo, ni kwa sababu unaomba vibaya. Mungu anaangalia nia ya maombi yako ni kitu gani. Abrahamu kila wakati alikuwa akiomba anataka mtoto. Kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kumtumikia Bwana, si kwa sababu amtayarishe awe atakayekuwa kiongozi wa taifa, lakini sababu yake kubwa ilikuwa ni kwamba alitaka mtoto ili mtoto arithi mali yake. Alitaka mrithi wa mali yake. Wapendwa, hata wewe ambaye unaomba ili Mungu akupe mtoto wa kurithi, especially Waluhya na watu wengine wanaomba mvulana. Mungu amekupa wasichana, lakini unaomba mvulana ili asiku ili arithi. Maombi ya bure ambayo hakuna Mungu atasikia maombi ya ile, kwa sababu ni maombi ya ubinafsi. Mama machozi, Nayo wamejaa kikapu. Lakini sasa ako kulia kwa sababu anataka mvulana, kwa sababu Waluhya wanasema mvulana ndiye anarithi nini? Mali. Maombi ya aina hiyo, wapendwa, utaomba mpaka uende kwa waganga, mpaka mwisho wake ukute ya kwamba sasa umechanganyikiwa. Lakini kama wewe utaomba mtoto mvulana kwa sababu ya kumtukuza Mungu, kwa sababu ya kumtumikia Mungu, Mungu atafanya nini? Atakupa. Mungu atakupa. But wewe ukitaka Mungu kutumia Mungu kama chombo cha wewe kujipatia yale ambayo unataka, hayo ndio yanaitwa praying wrongly, kuomba vibaya. Na Yakobo ametuambia maombi ya kuomba vibaya mtu hapati. Angalia orodha ya maombi yako vile huwa unaomba. Mungu bariki watoto wangu. Mungu bariki watoto wangu wapate kazi ili mimi taabu zangu zikwishe. Mungu fungua milango, mimi naumia. Mimi natembea bila nguo, watoto wangu wapate kazi. Wewe, maombi mbaya. Unaweza kuombea watoto wako wapate kazi, lakini lengo lako kubwa ni kwamba wapate kazi, wafanye mapenzi ya Mungu ambayo Mungu amewaita wafanye. Mungu awatumie wawe baraka kwa hii dunia. Watoto wako wawe watagusa watu katika maisha yao. Akipata kazi si kwa sababu ya pesa, lakini apate kazi alete mabadiliko katika maisha ya watu, aguze watu. Na unajua unaomba hivyo wakati umewafundisha maadili mema, umewafundisha neno la Mungu, umewatayarisha wapate kazi, wawe a blessing to every place wanaenda. Hiyo ndio maombi Mungu anataka. Lakini maombi wapate kazi ndio umasikini ikwishe kwangu. Wewe ni kuona watoto wako kama duka la kukulisha. Unaona jamii yako ni kama wa kukufaidisha. Ndio sababu maombi ya watu wengine hata Wakristo imeenda vibaya. Unasomesha mtoto, umeomba apate kazi nzuri, akulishe, unaona ana kazi nzuri, ananunua gari kubwa, lakini hakuna kitu anakupea kwa sababu huwezi jibiwa maombi ya aina hiyo. Pole. Naona kila mtu ameanza kuangalia mimi kivingine, lakini huu ndio ukweli wa mambo. Huu ndio ukweli wa mambo, wapendwa. Maombi yetu lazima tujifunze kuomba kwa njia ambayo ni sawa, maombi ambayo yanayomsukuma Mungu kufanya kazi. Biblia inasema Suleimani baada ya kuomba akatoa sifa, akasema mimi nilizaliwa na baba na baba naye akakutumikia ukambariki, na mimi hata nisiyekuwa nimestahili umenichagua. Baba, mimi ningetaka unisaidie nifanye mapenzi yako ya kunichagua. Why did you call me? Wewe uliniita kwa nini? Kila wakati, hata mahali popote unapofanya kazi, ulize, jiulize ya kwamba why am I in this position? Mimi kwa nini nimepata kazi hii? Kwa nini mimi nimepata kazi hii? Ni nini Mungu anataka mimi nifanye hapa? Wapendwa, maombi yako yakiwa ya kwamba God give me wisdom on how to do my duties well and benefit people and fulfill your purposes. Umwambie Mungu, mimi nataka kuishi nikiwa hapa, nataka Mungu unitumie kama vile upendavyo. Na Biblia inasema ukitafuta mapenzi ya Mungu na haki yake na uanze kuyafuata na uombe Mungu akuonyeshe mapenzi yake uyafuate, hayo mengine yote utazidishiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata usiombage Mungu, Mungu unichunge, korona isinishike. Oh, unajua maombi ya aina hiyo haina maana. Maombi ya aina hiyo ni ya ubinafsi mbaya sana. Wewe omba ya kwamba Mungu, umenipa nafasi ya kuishi, na kwa sababu umenipa nafasi ya kuishi na ukinipa nafasi ya kuishi, Mungu nionyeshe Kile ninastahili kufanya, nionyeshe mapenzi yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila asubuhi muulize Mungu ya kwamba yes, I have another day.
Yes.
Mungu umenipa siku ingine. What do I do for you?
Yes, Lord.
Because kuna watu wamekufa usiku, mimi umeniamsha. Kwa nini umeniamsha? Kwa nini umeniweka hai? Mungu nipe hekima, nipe ufahamu, nijue kile ambacho natakiwa kujua.
Yes. Hallelujah.
Na unapoanza kutenda kile ambacho Mungu amekuitia kutenda, mambo mengine ni automatic yatakuja. We don't pray for blessing. Hatuombangi ya kwamba tubarikiwe. Baraka ni matokeo ya uaminifu wetu kwa Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba those who are faithful, who are serving God diligently with a clean heart, blessings zitakuja hata bila kuomba. Na Biblia inasema hata shetani na malaika wake wakishikana mikono kuzuia, hawatazuia, kwa sababu Mungu akisema umebarikiwa, there's no one who can dispute that.
Hallelujah.
Nimeshukuru sana, nilisoma kwa mtandao mhubiri mmoja kule Amerika ameadvise wanasiasa hapa na akasema something very powerful. Akasema, Kenyans, don't have sleepless nights. Na don't struggle so much. Just relax. 2022 ikikuja, wewe kama Mungu anajua ya kwamba you are the right person, wewe mwambie tu Mungu, I'm available. If you give me that job, I'll do it. Na uwe una nia nzuri, Mungu atafungua njia mahali ambapo wewe hauoni njia. Na Mungu atafanya vitu vyake, lakini unaishi hata ulalangi.
Hallelujah.
Na 2022 bado miezi karibu 10. Unajua utakuwa na wasiwasi mingi, na mwisho wake kile hata unatakiwa kufanya utashindwa kufanya. Lakini ni vizuri kama Mkristo ambaye umeokoka, wakati Mungu amekupa nafasi, wewe tafuta mapenzi ya Mungu kwako ni gani, na ili uyafanye kwa wakati ambao unaofaa. Suleimani, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia, because of your prayer, kwa sababu ya vile umeomba, nitakupa kile ambacho haukuomba na nitakufanikisha. Watu wanaombanga sifa, viongozi wanaomba sifa, wanaomba kutambuliwa internationally, wanaomba wapewe viti vya mbele, waheshimiwe na watu. Mungu akasema, because uliomba nikupe hekima vile utanitumikia, because that is what I wanted you to do. Sasa mimi mambo mengine yote nitakupa, nitakupa utajiri, nitakupa heshima. Na kwa kweli katika dunia yote nzima, hata makafiri wale hawamjui Mungu huwa wanaquote maneno ya Suleimani. Yeye ndiye the wise man ambaye amewahi kuishi katika hii dunia. Yeye is the most richest person ambaye amewahi kuwa katika dunia hii, kwa sababu ameweka rekodi ambayo haijavunjwa na watu. Hata ya kuoa bibi 1000 hakuna mtu amefika. Mtu wa pekee, mtu ambaye hajawahi kuwekwa hapa duniani. Why? Kitu ambacho aliomba yeye. Aliomba yeye ya kwamba mimi nipe hekima ya kumtumikia Bwana. Aliomba kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Hayo ndio nawahimiza watu wa Mungu hata leo. Unapoenda kwa maombi, tafadhali usiombe mambo ambayo hata Mungu hana haja nayo. Usipoteze muda kuomba. Nilisikia hata mtu mwingine anasema wamekosana na mtu, anamwambia mtu, ngoja nitaenda nikufungie. Nitaenda nikufungie siku 3 tu utaona moto. Wewe enda ufunge ukae bila njaa. Kuna kitu ambacho ukae bila chakula, ukae bila chakula siku 3. Hiyo maombi ni ya upuzi ambayo haitajibiwa na Mungu yeyote, kwa sababu Biblia inasema tu wale ambao wanamtumikia Mungu, Mungu atawalinda kutokana na maadui wao. Haleluya! Hauhitaji kuomba. Wewe ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakulinda kutokana na maadui wako. Na anasema hata tumeimba.
Mimi mtu ambaye ananichokoza huwa na Mungu nisaidie nisiingiwe na wenda wazimu kwa sababu ya makosa ya hiyo mtu. Nisaidie kustahimili. Nisaidie kustahimili na nibehave vizuri, kwa sababu mambo ya huyu mtu yanataka kunikosanisha mimi na wewe. Mungu nisaidie huyu mtu nijue namna ya kujiepusha na mambo yake. That is the prayer. Lakini siombi ati oh Mungu vunja yeye miguu, oh Mungu ng'oa yeye meno. Hiyo ni maombi ya bure kabisa ambayo haina maana. Ni maombi ambayo haitajibiwa. Why spend time kuomba mambo ya aina hiyo? Wacha akitembea achanganyikiwe, wacha akitembea aone giza. Shughuli ya aina hiyo, maombi ya aina hiyo haina maana. Wewe omba ya kwamba huyu jirani amekuwa shida kwangu mpaka ninaanza kukosa mwelekeo. Mungu nisaidie mimi niweze kuwa na muscles za kustahimili. Huyu boss kwa kazi, ninasikianga kumnyonga. Mungu nisaidie nisinyonge mtu niende jehanamu. Wachana hata kuomba vile hii mtu anakaa. Mungu huwa hii mtu. Unajua hiyo maombi watu wanaombaga, God kill this person. Hiyo maombi utaomba na utaomba, haijibiwangi maombi ya aina hiyo mpaka unakuwa discouraged. Ndio sababu unaendanga kwa mganga, kwa sababu ushaomba na Mungu hafanyi chochote. Mganga anasema kuja upande huu, mimi ndio najuanga kumaliza. Mimi naomba watu wa Mungu, kutokana na mawaidha ambayo tunapata hapa, kuna watu wengi katika Biblia ambao unaona maombi yao yaliweza kujibiwa, si kwa sababu Mungu ana mapendeleo, lakini waliomba right, waliomba vizuri, waliomba kwa njia ambayo inayotakikana. Na mimi naomba kila Mkristo unayenisikiliza leo, ambia Mungu akusaidie kuomba vizuri. Na kuomba vizuri si kupanga maneno mengi, lakini kuomba kwa kulingana na vile ambavyo Mungu anatarajia. Maombi yako yaguse Mungu, maombi yako yamsababishe Mungu ainuke mahali alipo. Abrahamu alipoomba akasema, Mungu, kuna wakati Abrahamu alilalamika akamwambia Mungu, sasa unaniambia umenibariki na umenifanya kuwa mkubwa na sina mtoto, sasa ni nini? Unasikia vile anaongea mbaya? Kwa sababu ombi lake alitaka mtoto, sina mtoto ambaye atafanya nini? Atatunza hivi vitu vyangu. Ni hii Muegyptian, ni hii Muegyptian ndiyo atachukua vitu vyangu. Wapendwa, hata kama umekufa, Egyptian akichukua vitu kuna shida gani? Inakuhusu nini wewe ukiwa umekufa? Badala ya kushukuru Mungu, Mungu amekupa vitu umetumia ukiwa mtu mzima, ukiwa umekufa achana naye. Wapendwa, achananga na kusema nani atarithi vitu vyangu. Wewe hautakuweko. Ikichukuliwa na wakafiri, ichukuliwe, wewe hautakuweko. Ikichukuliwa na wajomba yako, hata wale ambao upendagi, wacha wachukue. Kuna wapendwa wengine Mungu anatusaidianga sana, kwa sababu ukifa kuna watu watakuja kuchukua vitu vyako, watu wenye hukutakanga hata waingie kwa boma yako, lakini utakuta tu wamekaa. Kwa sababu sasa hiyo shughuli yako imefanya nini? Imeisha. So tusijisumbue na mambo ambayo hayana umuhimu wowote. Suleimani anatupa picha nzuri ya vile watu wa Mungu wanahitaji kuomba. Nataka kumaliza kwa kusema ya kwamba nitaje hili neno nimalize. Inasema ninataka kutaja jambo hili kwamba maombi yanayoweza kupata majibu ni maombi ambayo humwelekea Mungu, huelekea kutenda mapenzi ya Mungu. Maombi ambayo yanakufanya wewe utende mapenzi ya Mungu. James chapter 4 verse 16, nimalize huu mstari wa mwisho kabisa. James chapter 4 verse 16, mstari huu unasema, lakini sasa Mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Unajua, maombi mengine wapendwa, ni ya kujitafutia sifa. Ni maombi ambayo inakulenga wewe tu, unataka wewe ufanikiwe. Ati kujisifu kwa namna hiyo ni kubaya. Tuombe Mungu atusaidie kutenda mapenzi yake. Yesu alijifunza kuomba hivyo. Aliambia Mungu, kumbuka maombi ya Yesu wakati ambapo alikuwa anaomba maombi ya mwisho akisema, God, ninaogopa kwenda msalabani na mwili wangu hautaki. Mungu, mimi nasikia ya kwamba ubadilishe mawazo hata kama tulikubaliana. Lakini mwisho akasema nini? Mungu, isiwe vile mimi ninavyotaka. Akageuza akasema, mimi sitaki ni kuombe maombi selfish. Mimi nataka iwe ni mapenzi yako yatafanya nini? Yatatendeka. Na Biblia inasema baada ya, unajua ninakuonyesha ili uone ya kwamba usiku mzima Yesu alikuwa ameomba. Oh, badilisha. Oh, fanyia nini, mwili yangu imeogopa. Oh, nini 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 nini. Lakini aliposema ya kwamba sasa Mungu, isiwe vile mimi nimesema na vile ninavyotaka, lakini iwe vile unavyotaka, Biblia inasema hapo hapo Mungu akatuma malaika wakakuja kumhudumia. Bwana asifiwe sana. Mungu akajibu maombi yake. Ati God sent the angels wakakuja kumhudumia, wakamstrengthen, wakamtia nguvu. Kwa hivyo wapendwa, lazima tubadilishe maombi yetu kama tunataka kuona baraka za Bwana. Lazima tuombe mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwetu. Tuombe ya kwamba God, Mungu tusaidie tufanye kile ambacho ungetaka tufanye. Mungu, fanya kile ambacho unakusudia kufanya maishani mwangu. Mungu, nionyeshe vile ambavyo unavyotaka nami nitafanya. Hayo ndio maombi ambayo ni maombi mazuri. Nataka tuende mbele za Bwana tumwambie Mungu atusaidie. Tumwambie Bwana, mara nyingi tumekuja mbele zako na tumesukumwa na mambo ambayo yametukumba, uzito ambao umetukalia, mambo ambayo yametufanya tunasikia kuogopa, na maombi yetu yamekuwa na ubinafsi mwingi sana mbele zako. Tumeomba vibaya kwa tamaa zetu. Maombi yetu tumeomba ili tutimize tamaa zetu. Lakini Baba, leo unatufundisha ya kwamba maombi yetu yanatakiwa ili tutimize mapenzi yako, ili tutimize makusudi yako. Haleluya. Baba, naungama kila aina ya maombi ambayo nimeomba vibaya. Nipe hekima ya kuomba, nipe hekima ya kuja mbele zako, nipe hekima ya kuzungumza na wewe, ili maombi yangu yasiwe ya bure, ili maombi yangu yasiwe ya kupoteza wakati. Ningetaka majibu kwa maombi yangu. Bwana, nipe hekima, nifahamu, kwa sababu ukweli nikiufahamu utaniweka huru. Nitajua ku approach your throne, nitajua namna ya kukuongea na wewe.
And the Lord does. He does nothing. He called the So today I'm
Tuzungumze na Bwana kila mmoja. Wewe unajua vile ambavyo umekuwa ukiomba, mwambie Bwana akupe hekima kuanzia wakati huu na kuendelea, uombe vile Mungu anavyotamani. Mungu anangoja watu.
Jesus.
Wewe mpe kila wakati tunapoomba tunasema tunamngoja Bwana, tunamngoja Bwana. Wapendwa, wewe na mimi tusimngoje Bwana. Bwana ndiye anayetungojea. Bwana ndiye anayetungojea. Tufanye vitu sawa ili Mungu Tupe hekima, Baba, tujue namna ya kuomba mapenzi yako yatendeke.
Of God's people. So don't move away. Say
Haleluya.
As Christ is enabled me by His Spirit. Shitulu makarasaka. Tilolo mafasitaka. Shitumo kutsitita.
Baba, mchana wa leo tunaomba useme na mioyo yetu.
Tito
Tungetamani ya kwamba tunapofanya maombezi, tunapokuja mbele zako, tusiwe Bwana tunafanya mambo ambayo hayatatuletea faida, lakini dua zetu na sala zetu zikaweza kupata kibali mbele zako. Tupe hekima yako Bwana, tupe ufahamu wako Jehova. Naombea kila msikilizaji wangu wakati huu tunapotafakari kuhusu mambo haya. Sema na mioyo yetu Bwana, sema na mawazo yetu Bwana, turekebishe ili tuone faida ya maombi yetu na majibu kwa ajili ya maombi yetu. Kutana nasi katika hali zetu.